Majira ya saa 5 asubuhi, Rais Katalin Novak wa Hungary anawasili Ikulu jijini Dar es Salaam na kulakiwa na mwenyeji wake Rais Samia Suluhu Hassan, na kisha viongozi hao wawili wakawa na mazungumzo ya faragha. Kisha viongozi hao wawili wanajitokeza mbele ya waandishi wa habari, na kitu cha kwanza ni kushuhudia mkataba wa makubaliano ukisainiwa kati ya nchi mbili na ukilenga zaidi masuala ya elimu.
This just signed agreement
Mkataba huu wa makubaliano uliosainiwa hii leo umekuja na ushirikiano mpya katika elimu, ambapo wanafunzi kutoka Hungary watafaidika na ufadhili wa masomo na kuja kusoma kwenye vyuo vyetu.
and studying in our universities.
Only to learn and study
Makubaliano hayo siyo yatasaidia kusoma nje ya nchi tu, bali yatawafanya wanafunzi wetu kuja kujifunza utamaduni na lugha.
them the chance to better.
Katika fursa ya kiuchumi, Rais Novak anasema atafanya mkutano wa wafanyabiashara kutoka nchi hizo mbili ili kubainisha fursa za uwekezaji.
Would like to organize a business forum in Hungary
Nitawaandalia mkutano wa kibiashara ambapo wafanyabiashara kutoka Tanzania na wale wa Hungary watakutana na kujadili fursa za kiuchumi.
of improvement or.
Rais Samia Suluhu Hassan anaikaribisha Hungary kuwekeza katika miundombinu ya uzalishaji wa nishati mbadala, madini na utalii.
Investment. We have noted with concern
Katika biashara na uwekezaji, tumegundua kwamba kuna kiwango kidogo cha uwekezaji na biashara kwa nchi hizi mbili, ambapo katika mwaka 2022 biashara iliyofanyika ni ya dola za Kimarekani milioni 4.2 tu. Ni kweli kwamba biashara kwa nchi mbili hizi ipo chini sana, lakini kuna nafasi ya kuimarisha zaidi. Kwa hali hiyo, tumekubaliana kuongeza ushirikiano wa kibiashara, na kwa hiyo Tanzania inakaribisha wawekezaji kutoka Hungary kuwekeza kwenye nishati mbadala, utalii na ICT.
reiterate my government's commitment.
Bila shaka ziara hii ya Rais wa Hungary Katalin Novak hapa nchini itakwenda kuleta mabadiliko makubwa ya ushirikiano wa nchi hizi mbili, kwanza yakilenga uchumi, yakilenga biashara, lakini yakilenga ushirikiano wa kielimu. Nikiripoti kutoka Ikulu jijini Dar es Salaam, Malio CHETO, TBC.